Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee. Hili janga liloingia la korona Mwenyezi Mungu aliondoshe. Waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliopata misiba Mwenyezi Mungu awapumbaze, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoteta Mwenyezi Mungu awalainishe wapatane, wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe warejeane, wasiokuwa na wana Mwenyezi Mungu atawapa watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Mwenyezi Mungu asituweke mbali na kila lenye kutukurubisha na yeye, na kila lenye kutuweka mbali na yeye Mwenyezi Mungu atuweke mbali nalo. Atujalie katika mwezi kama hunu tuwe ni kipenzi chake na kipenzi zaidi na kipenzi cha bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin amin. Tuko katika kuelezea mada muhimu tulioianza, wahdatul muslimina, umoja wa Waislamu. Tulielezea katika darasa lililopita kwamba masikitiko yaliyoko kwa Waislamu ni kwamba hatujielewi baadhi yetu, kwamba sisi twatofautiana na maadui zetu hawatutofautishi. Tofauti zetu wao, maadamu twakubaliana katika sharit, katika ngome moja, nayo ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tofauti zenu nyingine zozote sisi hatuzitambui. Tukiwafanyia uadui tuwafanyia uadui kama Waislamu, sababu nyinyi huwa samakumul muslimun, Mwenyezi Mungu amewaita Waislamu. Nyinyi kujiita sijui madhehebu fulani, sijui madhehebu fulani, sijui firqa fulani, sijui firqa fulani, haya majina mumeya create nyinyi wenyewe, sisi hatuyajui. Maadui yajua wewe, maadamu una kitu chaitwa msikiti, una kitu chaitwa qibla, una kitu chaitwa Qur'ani, una kitu chaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, una kitu chaitwa Allah jalla jalalu, mimi ni adui yako. Na sisi twashindwa kuangalia kwamba hata mambo ya kikawaida kawaida watu kama hivi sasa, tuangalie ulimwenguni watu wote kwa tofauti ya madhehebu, tofauti ya dini, tofauti ya ukabila, tofauti ya nchi, tofauti ya region, tofauti ya kila wewe zikusanye wewe zile tofauti. Lakini tulipokuwa tuna janga la tukumba sote la corona, sote tumekubaliana keep distance, sanitizer, sijui take your mask, stay at home, stay safe. Tumekubaliana kwa haya. Kwa nini twashindwa Waislamu? Hatupati somo kama hili? Ikiwa twaona korona ni tatizo halichagui, kadhalika adui ya sokuwa Muislamu hachagui, hakuangalii wewe una madhehebu gani wala